Mwanamume jijini Nairobi nchini Kenya anayetambulika kama Alex Omondi amevuma sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kuwasihi maofisa wa polisi kumtia mbaroni kwa sababu alikosa mahali pa kulala. Mwanamume huyu alionekana kufikishwa ukingoni na ugumu wa maisha, na hii ni baada ya kukosa mahali pa kujilaza usiku wa giza. Aliona ni heri alale kwenye kituo cha polisi. Nimemnukuu mwanaume huyu alizungumza na kusema kwamba sina mahali pa kulala, nyumba ninakoishi imefungwa na landlord. Sasa niko hapa kwa sababu kauli mbiu ya polisi ni utumishi kwa wote, alijieleza mwanaume huyu. Sasa wakati polisi walipomuuliza ni usaidizi gani alitaka apewe, mwanaume huyu alipendekeza atupwe korokoroni au tuseme atupwe magerezani. Omondi aliwaambia polisi hao kwamba ni wao wataamua ikiwa watataka kumwachilia huru ikifika asubuhi ni sawa, au waamue tu kumlimbikizia makosa ili apelekwe kortini. Pia alikubali yatokee hayo. Alijilazimisha kufanya kosa mbele ya polisi ili wamkamate. Ikizingatiwa kwamba mwanaume huyo hakuwa na hatia, polisi hao walikuwa na wakati mgumu kufanya alichotaka. Wakati polisi hao waliposisitiza kuwa sio kazi yao kuwakamata raia wasiokuwa na hatia, Omondi aliwaomba mahali pa kuketi. Au niende nishukishe ile bendera ndipo mpate sababu ya kunitia mbaroni, mwanaume huyo alizidi kuwasumbua polisi. Haijabainika iwapo polisi walisikia kilio chake au la, ila ni muhimu kwa mwanaume huyo kupata usaidizi ili asikate tamaa ya maisha. Kwa tunaona kijana huyu Alex Omondi amejaribu kwa bahati yake kuwasumbua polisi, kusema kwamba wamtie mbaroni, wamfunge, aidha wamtafutie kosa abaki huko huko mazima, au pia akashushe bendera ili aweze kufungwa. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Hii ni Kismaty TV na huyu ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.